Moja kwa moja basi nipate kukujuza kile ambacho kimepata nafasi katika kurasa za mbele za magazeti ambayo yameweza kutufikia kwa siku ya leo. Nianze na gazeti la Habari Leo. Habari ambayo imepamba gazeti hili inasema sakata dawa za kulevya, mahakama yampa ahueni Mbowe, yaamuru asikamatwe, lakini ruksa polisi kumuita kwa mahojiano. Kigwangalla ataka vituo vya methadone vijengwe nchi nzima. Handeni washtukiwa kutumia wanafunzi kusafirisha mihadarati. Madiwani Dodoma wamkataa meya wao. Na habari nyingine inasema Mahiga wanaofukuzwa Msumbiji hawana nyaraka. Gazeti la Majira, Mbowe awadhibiti RC Makonda Sirro, ni baada ya mahakama kutoa amri kwa polisi asikamatwe, kesi aliyofungua kunguruma kesho. Juzi polisi walimhoji na kumwachia usiku wa manane. Kesi ya CUF dhidi ya msajili Machi 22. Gazeti la Uhuru, wauza unga sasa wadaiwa kuwafuata mateja vituoni. Habari nyingine inasema mahakama kuu yazuia Mbowe kukamatwa. UVCCM yapongezwa kwa kuwanyoosha wapotoshaji. Gazeti la Jambo Leo, Elimu ya Makonda yazua jambo da. Taarifa nyingine inasema mahakama yazuia Mbowe kukamatwa. Dr. Kigwangalla aagiza hospitali zote kuhudumia waathirika wa mihadarati. Nikiligeukia gazeti la Daily News, waziri mkuu anasema tutalipa madeni yote. Vile vile kuna taarifa ambayo inasema maneno matamu kuhusiana na upungufu wa sukari. Vile vile habari ambayo imeweza kuyapamba takriban magazeti yote ya leo inasema Mbowe, mahakama yampa Mbowe ahueni. Nikiachana na habari hizo ambazo zimejitokeza katika kurasa za mbele za magazeti, niweze kugeukia basi kwanza gazeti hili ambalo linaandika habari za michezo na burudani. Hili ni gazeti la Champion na habari kubwa inasema huku mechi ya Simba na Yanga ikikaribia, ngoma akabidhiwa mwanamke jijini Dar es Salaam. Haya ni katika harakati za kuelekea pambano la watani wa jadi. Mwamuzi aliyeambiwa atachezesha Simba na Yanga atimkia Ureno. Simba yaweka kambi kwenye hoteli ya Bakhresa. Kurasa wa nyuma wa gazeti hili, kipa ala pizza kwenye benchi, Newcastle inarejea kibishi. Basi naliweka kando gazeti hilo, naweza kupitia haraka haraka kurasa za nyuma za magazeti haya nilokuwa nayo hapa studio, ambapo huandika habari za michezo na burudani. Naanza na gazeti la Habari Leo, Simba Yanga ni burudani ya washambuliaji mabeki, Yanga wajiachia, Simba wapigwa stopu. Gazeti la Majira linasema Saanya kizunguzungu, Abramovich kaisha kwa Conte. Gazeti la Jambo Leo, rekodi za Mbabane kuitesa Azam FC, Ngoma kuikosa Simba FC Jumamosi, wenzake wajifua Polisi. Timu 12 hatarini kushuka daraja ligi kuu. Mtazamaji, hizo ndizo habari kwa uchache tu ambazo zimejitokeza katika magazeti yetu katika kurasa zake za mbele na kurasa za nyuma ambazo huandika habari za michezo na burudani. Nikurudishe.